Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Karima Story pamoja na babake Diamond Platnumz pamoja na Diamond mwenyewe. E bwana, kuna hii picha ambayo inasambaa sana kwenye mitandao bwana, kwamba waungwana bwana, wale viherehere wale wambea wadaku washakunaku.
Yep. Okay.
Jamaa ameweza bwana kumpiga picha baba Diamond Platnumz, na hisi alikuwa anatoka kuchukua viatu vyake vile ambavyo aga anaviuza vya mtumba vile vya kusoti.
Anaenda kusoti Kariakoo alafu
Anaenda kusoti alafu anapeleka mtaani kwenda kuuza.
kuuza.
Unaona sana wateja wake na nini. Hicho kitu alishagawahi kukiongea kwamba anaenda kusoti alafu anaenda kuuza.
Ya mara nyingi sana.
Kwa sasa wahuni wa mambo wakawa wamemdaka bwana baba Diamond Platnumz, Mzee Abdul yupo anapanda daradara.
Okay, anaingia kwenye gari.
Aingie zake kwenye gari sasa achape zake mwendo.
Aende nyumbani.
Ni kitendo cha kawaida tu ambacho kwenye maisha ya kawaida yapo, lakini sasa kutokana na kwamba babake anani mtoto wake ni superstar ni Tanzania, ni ukimtaja Diamond Platnumz Tanzania nzima anamjua.
Mtoto wake ni icon Tanzania. Tanzania nzima anajua.
Sasa
Anakutana na marais, yani kwa akikutana na viongozi wakubwa ni kawaida. Kwa ni mtu mkubwa.
mtu mkubwa.
Okay.
Sasa kitendo cha kuona babake bwana anapanda daladala alafu mtoto wake ndo hivyo kama hivyo anaposti mapesa manini anaweka benki na nini, so watu wanasema kwa nini usichukue tu burungutu moja
Okay. Kamdondoshea mzee.
ukamdondoshea mzee? Kwa sababu mzee alisema kwamba kitu ambacho Diamond anaomba amfanyie ni kumfungulia tu kasaiti kake, kwamba bwana baba kaa hapa, nitakuwa nakulipia kodi hapa au nakununulia kabisa na kujengea na kibanda chako hapa, kama unataka kuuza viatu basi uza.
Yeah. Uza.
Alafu yeye anasema sasa baba Diamond kwamba wateja wake atakuwa na wanamfuata pale alipo, wale madoni anawapelekea, hataki pesa, hataki nini, hataki nini, au sio?
Wanamfuata pale pale kwa. Nataka tu biashara yake kwa sababu naye unajua ile biashara ameshaona ina faida.
Ina faida,
Kwamba nikifanya hivi kwa kikubwa tapata hela. Sasa mimi ninachokiombea nipate kiasi fulani cha pesa niweze kufungua.
nitapata faida, Nifungue site yangu na mimi ambapo naweza nikawa nafatwa na watu.
Set yangu niwe napata chochote. Kweli.
Sasa baba Diamond baada ya kunaswa na hiyo picha
Kamera ikapita naye bila kujua mzee wa watu.
kamera hiyo nikapita naye bila kujua mzee wa watu kwamba bibi bwana hapa niko napigwa picha.
Unajua kisheria anaweza akafungwa yule bila idhini ya mhusika.
Kwa sababu napiga picha bila idhini ya mhusika.
Kweli.
Sasa hiyo picha bwana ikaja kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na Karima Story bwana akawa ameidaka.
Okay.
Na baada ya kuidaka akampost na kusema kwamba Diamond, kuna haja gani ya kuturingishia milioni 100? Unaweka benki, unamwacha baba yako kwenye hii hali. Kuna haja gani ya kuturingishia milioni 100 unaweka benki na kumwacha baba yako kwenye hii hali?
Hatari.
Diamond Platnumz, mnunulia babako hata pikipiki kama umeshindwa kumnunulia gari chipu tu kama hata IST, Vitz,
Kama umeshindwa kumnunulia mshua.
mshua, hata gari za
Kwa Karima Story anasema hivyo kwamba kama umeshindwa kumnunulia hata pikipiki, mnunulia hata pikipiki au IST,
mnunulia hata pikipiki kama unaona gari chipu.
Kwa sababu usiringishi mamilioni. Karima Story anamvaga, wanajuana hao. Wanajuana wao kwa wao.
Sisi ngoja tuwakilishe tu juu.
Sisi tuwakilishe ujumbe
Sasa baada ya Karima Story kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sawa tu, hamjui maisha tuliyopitia na wazazi wetu kipindi wakina baba walipotelekeza familia. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Inauma sana na lazima ujute kwa ujinga uliofanya na iwe funzo kwa baba wengine.
kwamba ni mtoto ambaye pia inaonekana aliachwa na baba yake.
Aliachwe, ndio maana hata ana hasira.
Kwa anasema kwamba sawa tu.
Lakini hamjui
Hamjui maisha ambayo tulipitia kipindi baba wametelekeza.
wametelekeza familia.
Alafu kibaya zaidi, kwa mfano ikitokea baba yako ametelekeza familia, alafu nasikia anakulaga bata sehemu na ana pesa, ukiwa unakuwa unaambiwa maneno kama yale unaumia.
Kaja akasema kwamba nakumbuka mbali sana mpenzi, mimi baba yangu asije dhini kwamba mimi baba yangu asije dhani atakula hata mia yangu, anisamee tu kiukweli.
Da. Kuna watu wana hasira kumbe.
Huyu hapa akasema kwamba pole sana, maana kama alikukimbia unatakiwa na wewe umuache uendelee na mbio zako. Anasema Mungu amekutunza, umekuwa, unatakiwa umjali aliyekujali.
Kwamba aliyekuokota ndiye huyo huyo utakaye, kwamba aliyekuokota ndo huyo huyo utakayeishi naye daima. Kwa sasa kwamba kiukweli huwezi amini, sijaona baba, anasema kwamba sijamuona baba takriban nikiwa na miaka 2. Nimekuja kumuona juzi tu baada ya kulazimishwa na mama yangu mdogo ya kwamba baba anahitaji sana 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 kuniona. Nilikuwa na moyo mgumu, ila ilinibidi niende tu kwa kulazimishwa sana tu. Kwa anachofanya, anasema kwamba kwa anachofanya Diamond sioni kama anakosea. Huwezi jua baba yake alichomfanyia na alimwacha katika mazingira gani.
Okay. Au ni wahusika hao?
Mwingine anasema kwamba kiukweli ni kweli kabisa dia, pole sana. Kila mtu atavuna alichokipanda. Watu waache kuwafundisha watu wengine jinsi ya kuishi, maana hakuna aliyekuwepo wakati wa mateso yao. Mwingine anasema kwamba kwa kweli Mungu amweke mama yangu tu, kiukweli ni kwamba alinipigania sana jamani. Kwa sasa kwamba mimi natamtunza tena sana tu ili afaidi matunda ya kukulea. Mwingine anasema kwamba acheni kuingilia ugomvi wa baba na mama, atabaki kuwa mtoto tu kwa mama na baba yake, msipotoshe umma. Mwingine anasema kwamba mtoa hukumu ni Mwenyezi Mungu tu, sio binadamu. Hivyo basi msihukumu usihukumu mzazi wako.
Kweli.
Huyu akaja akasema kwamba aliyekwambia tumeingilia ugomvi ni nani? Wewe unamjua mzee Abdul vizuri, aliacha familia yake katika hali gani? Na we unajua Diamond alikuwa na umri gani? Na wewe unajua kwa nini Diamond amsaidii babake? Je, unajua shida gani aliyopitia Diamond na babake? Na kwamba unajua ni shida gani ambayo alipitia baba Diamond na babake, na kama Diamond aliwahi jaribu kumuomba baba yake pesa hata penseli akanyimwa, je? Na je, kama baba yake alikuwa anamponda starehe na wanawake wengine alafu Diamond na mama yake walikuwa wakilala njaa? Wewe ambaye hujapitia maisha hayo, hebu nyamaza tu. Sisi ndo tunajua maisha tuliopitia na mama zetu, ndio maana tuna uchungu sana.
Ni hatari eh?
Muuliza je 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 je
Je, unajua je Diamond alikuwa je na alivaa jeje kipindi hicho?
je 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 je.
Je? Ni hatari sana.
Kwamba je, unajua Diamond alivaa je?
Jeje kipindi hicho je? Ni hatari sana. Watu wana hasira.
Nimependa sana huyo.
Unajua watu
Anasema kwamba aliyekwambia tumeingilia ugomvi ni nani? Wewe unamjua mzee Abdul, wewe unamjua mzee Abdul vizuri. Aliacha familia yake katika hali gani? Na je, unajua Diamond alikuwa na umri gani? Na wewe je, unajua kwa nini Diamond amsaidii baba yake? Je, unajua shida gani aliyopitia Diamond na baba yake? Je, na kama Diamond aliwahi kujaribu kumuomba baba yake hata penseli akanyimwa, je, unajua labda baba yake Diamond Platnumz alikuwa anaponda starehe na wanawake wengine, alafu Diamond na mama yake wanashinda njaa na kulala njaa? Je, wewe anasema kwamba wewe ambaye maisha yako kwamba wewe ambaye hujapitia maisha hayo, hebu nyamaza. Sisi ndo tunajua maisha tuliyopitia
wache.
tukiwa sisi na mama zetu, tuna uchungu sana.
Wana hasira.
Huyu anaitwa Jacqueline.
Kwa ni moja mtu ambaye hana msamaha.
Yeye anaonekana yeah. Sasa kwamba hakuna aliyemhukumu hapo, ila ajifunze kutokana na makosa yake.
Kwamba
Na baba wengine wajifunze kutokana na makosa. Kama umegombana na mama si mchezo. Anasema kwamba si chanzo cha wewe kutohudumia watoto kwa sababu yeye alimwacha akiwa na shida, basi acha na yeye ateseke na shida. Malipo ni hapa hapa duniani.
watu wanafunguka bana.
Acha kabisa, acha kabisa.
Ni hatari sana.
Kuna sasa kwamba Jacqueline, hebu kwenda huko, una roho mbaya. Kipindi baba yako kwamba kipindi baba yako anaua mama yako anakulea, kuna wakati yeye hali mpaka ashibe, ili mradi wewe ule ushibe. Leo hii unakuja kukaa na wazazi wako au mzazi wako, unajua bado mbumbumbu sana, hujui nini maana ya wazazi. Hebu mrudie Mungu wako na rudi Memkwa ukasome kwanza, bado wewe ni mtoto sana. Huyu hapa anasema kwamba rudia ulichokiandika kwa makini na usome mada iliyopo.
Jackie.
Naona huyu hapo amekuja kujibizana huko. Kwa sababu kwamba nimependa sana komenti yako Jacqueline, hebu ambie maana Asingekuwa Diamond leo huyo baba hata asinge.